Leo naanza na wewe. Nataka niwakomeshe.
Sajida we, Sajida mama, Sajida we, Sajida, Sajida we, ni mtoto jasiri, Sajida we, Sajida.
Oh, mkataba huo, mkataba huo.
Mbona kama haya mambo siyaelewi hivi? Ina maana kuna ukweli wowote? Na huyu Sajida ameyajuaje haya? Inawezekana ni kweli amenisaidia, maana nilikuwa nikihisi kama kuna mtu ananifuatilia. Kama ni hatari, basi ameniepusha nayo.
Mtoto Badi. Oh, sikia mwanangu, mimi nataka mzigo lakini hakikisha mzigo mzuri, usiniletee famba. Baridi mwanangu. Wewe njoo nao. Poa. Marhaba. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba.
Mama nauza ganja, baba nauza ganja, nauliza mtoto atakuja kuwa nani uswahilini? Kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko uswahilini, kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko.
Ah, maji bure. Sawa. Waambieni wenzenu maji bu.
Maji bure.
Waambie yuko pale mume wake, sawa?
Jalala. Jalala. We Jalala.
Nani? Nipo huku nyuma.
Jalala, nimeshazipata habari zako. Kuwa mwanangu ulikuwa unamchezea tu. Kwa sasa umeshampata mwanamke mwingine. Ila sasa nakuonya, tusije kulaumiana. Na unajua mji huu hamna asiyenijua mimi. Kwa mimi ni nani?
Sasa mama, hayo mambo ni ya mimi na mwanao, eh? Na mamangu, wewe hujui chochote kuhusiana na mahusiano yetu na hujui tumeachana vipi. Haya yanatokea wapi sasa?
Unakijua ulichokifanya. Kwa sasa nakuonya. Nakuonya na utanitambua, na kwanza utanikumbuka na utakuja kuniomba samahani. Na unajua mtahau mimi jinsi wanavyonifahamu kama mimi nani. Nakuonya, chezea maji, usichezee moto. Utakuunguza.
Ama wengine vipi hawa? Hii mambo hayamuhusu anaingilia. Ya kunitishia tishia mimi hapa. Ah, bwana kama nani kama nani utajua mwenyewe bwana. Ah.
Oh, mkataba wa amani.
Kulwa, kuna muda nilikuwa kule kwa Mabaraka nikakuona mwenzangu upo spidi, kila nikikuita nikasema ule hayuko sawa. Haya, kuna nini?
Ni kweli kwa ule muda nilikuwa siko sawa, maana nilitokea kupata taarifa kuwa Nduza anatembea na mdogo wangu Lumi. Hilo jambo lilinichanganya sana kichwa na sikufikiria kabisa.
Hasa unachanganyikiwa nini?
Huyo mdogo wako Rumi kawa kicheche. Kila mwanaume hapa mtaani anamtaka yeye. Hasa kutembea na hao wauni yeye ndo kabisa kwake fashion. Mimi hapo cha kukushauri, ungemwacha tu, maana ameshakuwa sio mtoto tena.
Nduza ni kijana muuni, afadhali ungekuwa vijana wengine. Na mdogo wangu pia ni mdogo. Unafikiri akipata ujauzito inakuwaje? Na isitoshe yule ni mwanafunzi.
Sasa utafanya nini?
Mimi inabidi nimface Nduza, nimfuate na nimwambie. Ila ikishindikana inabidi nitumie serikali kwenye hili.
Wazo lako sio baya, kwa maana wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Sawa, haina shida.
Haya, sawa, bye.
Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia. Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia.
Huyo afande sauti vipi huyo? Sasa tumetoka huko rafiki yangu, yani pale kwenye ndo hajavuta bado kama vile rafiki yangu. Hii sasa kinachomfanya mkele akimbie kimbie kama hivyo vipi? Huyo anapagawa huyo eh? Ah, simuuzi tena ni. Ah. Kuja nifutike.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Eh. Ni bora hata nilipokuwa nimekuona. Mungu ulikuwa unakuja kwako. Sawa. Nadhani unanijua. Mimi naitwa She is Zuchu Teacher.
Sasa mwalimu, ina maana hata salamu unaweza kupiga piga kelele tu.
Ovyo. Mimi salamu sio muhimu sana. Lakini kinachotakiwa hapo kuongea ndo cha muhimu kuliko kingine. Sawa. Mimi yule mtoto le sio kama nampa elimu bure. Na elimu mimi nimepata kwa tabu. Sawa. Nimepata kwa tabu tena tabu sana kuokota korosho ndio kupata elimu huko na nchilingi. Sawa. Mimi nachotaka tu changu.
Sasa jukumu la kulipa ada ya Sajida ni la baba yake na mama yake, sio mimi.
Wewe na kuhusu yule mama yake mkubwa na wewe ndo mama yake mdogo. Kwa hiyo nataka changu na ujumbe wokote huu ndo kufikie. Nataka changu leo. Mimi sitoki hapa.
Nisikilize mwalimu, hizo sasa ni dharau, hizo ni dharau. Samahani bwana.
Sio dharau, mimi nakwambia ukweli. Na siku zote ukweli unauma. Kama sio mama yake mdogo basi nani mimi ningeweza kukusimamisha? Mimi singeweza kukusimamisha hadharani. Wewe mwenyewe umesimama na umenitii na mimi nimekutii.
Kolongwa, nimekuja hapa nina shida kitu kimoja. Nimetafakari, nimekuja kukuomba tuungane mimi na wewe, tuwe kitu hichi kimoja, kwa sababu adui yako wewe na ndo adui yangu mimi, na adui yangu mimi ni adui yako wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuungane mimi na wewe.
Unazungumzia kuungana na mimi? Mimi sina uchawi wa kulisi. Mimi huwa kwangu peke yangu na siwezi kuungana na mtu wa aina yeyote. Kwanza mimi ni jeshi ambalo lina uwezo na kupambana na taifa zima, sio kuungana. Yani mimi kama mimi nikisimama na uwezo nikapambana na taifa zima. Mimi sina uchawi wa kulisi.
Sawa, mimi najua wewe una nguvu kuliko mimi, ila mimi nilichokuwa naomba tuungane tuwe kitu kimoja, na najua wewe una uwezo zaidi kuliko mimi, ila ninachoomba leo siku turuke wote.
Mimi uchawi wangu hautegemei usiku. Wakati wowote ninapojisikia kufanya uchawi nafanya. Hata sasa hivi na uwezo nikazima jua na nikaingiza usiku sasa hivi. Kwa hiyo mimi sio kuungana na mtu na sio kuruka usiku.
Nenda kwanza, nina kazi nyingi za kufanya hapa.
Mimi nakuacha naondoka zangu, ila ninachokuomba ulifikirie na ulitafakari kwa kirefu. Ukae ufikirie sana, na ikiwezekana baadaye nitafute.
Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu, mchawi huyo, mchawi huyo.
Mpaka niongee na nini jamani, mimi nataka changu. Mpaka Mchonyo ongee basi sawa, Mchonyo ongea, maana mimi anielewe, ongea Mchonyo. Unapotaka nakwambia mimi nataka changu jamani, sawa.
Nisikilize basi.
Nisikilize mimi sawa, mimi ndo mwana shida. Na napoelekea nisiponipa changu. Yule mtoto miezi miwili kwanza nadai. Basi yule shule atasimamia vidole. Namsimamisha.
Hii kwangu mimi ni taarifa tu. Na mimi nimeipokea kama taarifa. Mimi nitachokifanya ni kuifikisha hii taarifa kwa wazazi wake ili wewe uweze kupata hiyo pesa yako. Sasa unaponiambia mimi nimlipie yule Sajida ada wakati mimi sio jukumu langu, hapo kwa utakuwa unakosea.
Maana elimu chungu. Mimi kusoma kwa vitabu vile bawa. Sasa mimi vitabu nanunua yokote jamani. Bwana wewe, wewe hapa mimi sina saa. Mimi sijaja kutembeza Mchonyo, nimekuja kusambaza elimu. Napoelekea mimi nitakuja kufanya kitu kibaya. Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya. Hata nakwambia hivyo. Mwambie nitakachokifanya mimi, nitakachokifanya mimi kitangucho. Nitakuja kuvua nguo hadharani. Sasa Zuchu kavua nguo sababu ya pesa yake. Na mimi ndo nitavua sasa. Nikote dunia nzima taona.
Uvue nguo? Wewe shauri yako. Vua nguo watu wakupeke mafuta kwa mgongo wa chupa. Hawa walimu vipi hawa? Hawa walimu wengine hawa. Mafuta ndio tunawapelekea watoto wetu wawafundishe hawa.
Nduza mwanangu, mbona mchana wote kuna nini? Mbona kakukamata askari?
Mama hata sielewi, jamaa kanikutoka za kunikimbiza tu, rafiki yangu kanishika anasema mimi navuta bangi. Hivi mamangu, mimi na masuala ya bangi wapi na wapi?
Wafande, mwanangu sio mwizi, mwanangu sio kibaka, na nimemlea mwenye na nimemlea kwenye maadili mazuri. Iwaje mchana huu mkamate mwanangu?
Mavi, mavi ya jongoo, mavi ya chavichavi. Yaani mama nilikuwa nakuona mtu mzima, nikajua wewe elimu yako imepanda, elimu ya juu. Education is low. Lakini education yako ya chini, kwa nini elimu yako ya chini? Eh? Yaani mama mtu mzima kweli, toto kwa mama alikui, toto kwa mama aliadekezwa, lakini angalia mwanao, unalionaje ile mwanao? Eh? Liangalie mwanao, unalionaje? Ona, ona. Angalia hii nini? Huu mchicha mwiba huu. Kwa nini afuga mchicha mwiba? Mchicha mwiba atumia ngida, tena skanka. Angalia anavaa kinjunga, mchana kwa anavaa kinjunga. Ili buti unalionaje? Buti kubwa kuliko mwili wake. Eh? Huyu atumia skanka mama. Kama hujui skanka, sisi makamanda ndo tunaijua. Huyu anakula ngida, anakula ngida huyu live bila chenga. Sasa leo mguu ba mguu be nampeleka huyu kituoni. Leo hapa ni saluti inaenda kupandishwa cheo mama, kama ulikuwa hujui. Sasa wewe ukitaka maelezo njoo kituoni mama. Wewe umejambia maji maputo yale, maputo yanaelea live bila chenga maputo yale. Wewe maniga, niga, oi oi, sela, sela nondo, nakula ngida. Twende ukalingida kituoni huko. Wewe sio mpinda. Twende.
Sasa nyie si mna kituo, basi na mimi mwenyewe na kituo changu.
Eh. Hey. I, wait. Ya you. Wameayuka. Hi. Kila kanipa skanka nini kila? Ah, ila hivi hii. Live bila chenga kila hajanipa leo. Hii si hoti ila hivi. Hao wameayuka ameondoka. Hii live. Sasa umesikia? Mimi nakuja sasa hivi mama. Nakuja hii. Hey.
Kwani maisha haya mpaka lini? Tutataka kukutana chochoroni mpaka lini? Hmm? Sishakwambiaga ya maisha mimi siyapendi. Mbona hutaki kunielewa? Mimi nimechoka.
Nakuelewa sana Batuli, nakuelewa, lakini subiri pale mpaka nitapomaliza mzigo wa blaza, kila kitu kitakuwa sawa,
Kweli.
nakuahidi.
Niongopei.
Sidhani kama nishawahi kukuongopea.
Sawa.
Sawa, kwa sasa hivi wewe tangulia nyumbani, mimi nitakuja. Hapa na timing zangu.
Ah, sawa.
Japokuwa masikini mwenzenu napendwa, amelizika na mimi, ndo maana nalinga huyu mtoto wa getini, ndo maana navimba, ananipenda mie, jamani napendwa, chochote napewa, ndo maana naringa mie.
Kurwa, mimi sifikiri kama wazo la kwenda kwa Nduza ni sahihi. Hebu fikiria mara mbili kabla kwenda kule. Unajua fika Nduza ni mtu wa namna gani? Hupaswi kabisa kuelekea kule peke yako. Hebu naomba nisikilize vizuri.
Jamii, mimi nakusikiliza, lakini kwenye hili kichwa changu kinauma sana, nafikiria sana, naumia pia.
Kurwa, unajua Nduza ni mtu wa namna gani? Nduza mtu wa magenge, anatumia miadarati Kurwa. Kurwa, naomba nisikilize. Siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Utakumbuka maneno yangu Kurwa. Please, naomba nisikilize.
Mimi lazima niende, lazima niende kwa sababu kaniletea dharau. Zile ni dharau, na mimi pale simuogopi mtu yoyote, simuogopi yeye wala wewe baba Samaila. Mi fresh tu.
Na sasa naona hutanielewa, ila kama unaona unachokifanya ni sawa sawa, nenda.
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini labda kwenye hili?
Sawa, twende nyumbani nikabawabu, niangalie jinsi gani naweza nikafanya kitu juu ya hili swala, ila sio kuelekea kule ukiwa peke yako, ni kubaya sana. Nafikiri kwa sasa tungeelekea nyumbani. Achana na mawazo kabisa kuelekea kule. Kurwa, nisikilize, twende. Twende kabisa.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. E Mola ana kusudi lake, E Mola mwokoa muja wake, E Mola ana kusudi lake, E Mola mchukua muja wake.
Hapo vipi?
Poa mama.
Shwari.
Karibu.
Na wewe karibu.
Unashangaa ujio wangu.
Unajua mimi toka kupiga simu yani. Sasa ndio maana
Basi tuachane na kilichonileta hapa.
yeah.
Shida yangu ni moja tu. Nataka unisaidie. Mimi na mpenzi wangu hana kazi. Sio niseme hana kazi, anayo kazi lakini kazi anayofanya sijaridhika nayo kusema kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ikiwezekana. Huko kazini kwako na yeye haja huko kwa kufanya kazi. Ile mradi achane na ile kazi anayofanya, mimi kusema kweli siipendi. Siipendi Jalala, nisaidie.
Batuli. Hivi unajua wakati tunaongea kwenye simu nilifikiri labda umenipigia simu kwa lile ambalo tulishalianza. Lakini hapa nakuja unaniambia kitu tofauti kabisa. Na sijui yani umelichukulia vipi.
Nisaidie na kuomba.
Kukusaidia sio shida, sio issue kabisa. Ila hii ni dharau Batuli. Huwezi kuja kwangu mimi ukaja kuniambia masuala ya mtu wako. Eh? Hii si kufezeshana huko. Eh?
Sina mtu mwingine wa kwenda kumwambia. Nimeona wewe unaweza ukapata msaada kwa sababu wewe kidogo nishakuzoea. Sina mwingine wa kumwambia, nitamwambia nani? Nisaidie Jalala, na kuomba.
Nisikilize nikwambie. Kuhusu kazi kwangu sio shida. Na hizo mishemishe unazosema kuna shida kabisa. Lakini nitafanya hivyo kama tutakubaliana.
Sawa, kama huwezi kunisaidia, haya, Mimi naondoka.
Pole pole, ndiyo dunia, pole pole.
Batuli.